Rais Dr. John Magufuli ameendelea kusisitiza msimamo wa serikali yake wa kutolipa fidia kwa wananchi waliovunjiwa nyumba zao kupisha upanuzi wa barabara ya Morogoro waliokuwa wamevamia eneo la hifadhi ya barabara. Kauli hiyo ameitoa wakati wa sherehe ya kuweka jiwe la msingi la upanuzi wa barabara hiyo katika eneo la Kimara Stopover, Dar es Salaam hadi Kibaha, ikiwa ni kuanza kutekelezwa kwa ujenzi wa barabara 8 yenye urefu wa kilomita 19.2 zitakazogharimu takribani shilingi bilioni 141.5 zikiwa ni fedha za ndani. Temaluge Kasuga amehudhuria shughuli hiyo.
Mapema asubuhi, Rais Magufuli anawasili katika eneo la Kimara kwa ajili ya shughuli ya kuweka jiwe la msingi kuashiria kuanza rasmi kwa ujenzi wa barabara hiyo na kupokelewa na viongozi mbalimbali wa serikali na wa siasa, ambapo shughuli inaanza kufunguliwa kwa dua.
Wabariki viongozi wote wanaohusika kumsaidia katika kuinua na kuongoza taifa letu vyema katika makusudi yaliyoko mema.
Mola wa mbingu na ardhi, kwa mara nyingine tena, kwa taufiki yako na uwezo wako umetuwezesha kukutana mahala hapa tukiwa na rais wetu, kiongozi wetu mkuu wa nchi, Rais John Pombe Magufuli, katika mradi huu mkubwa kwa maslahi ya waja wako wananchi wa Tanzania. Tunaendelea kushuhudia neema mbalimbali ambazo umewaneemesha Watanzania, likiwemo hili na mengine.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameweza kuweka jiwe la msingi kuanza kwa utekelezaji wa ujenzi wa barabara ya Kimara Stopover hadi Kibaha ya kilomita 19.2 ambayo barabara hizi zitakuwa takriban 8. Na wakati akizindua ametumia hadhara hii kuzungumza na wananchi ama wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliojitokeza kuhusiana tu na ulipwaji wa fidia kwa waliopisha upanuzi huu.
Ndugu zangu wana Ubungo, wana Kimara, wa Tanzania kwa ujumla, ukivamia barabara kwenye road reserve unatafuta umaskini. Hawa wanaoambia kulipa fidia haipo. Narudia, fidia haipo. Narudia tena mara ya tatu, fidia yeteho. No, haipo. Huo ndio ukweli, haipo.
Kati ya viongozi walioalikwa katika kuhudhuria shughuli hiyo ni pamoja na mbunge wa jimbo la Kibamba John Mnyika, ambaye anazungumzia suala la demokrasia na kujibiwa na rais aliyetolea ufafanuzi.
Demokrasia na maendeleo ni mapacha. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, unapofanya kazi za miradi ya maendeleo, vile vile ukatumia fursa hii kuzungumzia kuondoa vikwazo vinavyoikabili demokrasia nchi yetu, ambayo tunaamini kwamba vitasaidia kwa nchi kusonga kasi zaidi kimaendeleo.
Sasa mimi sifahamu demokrasia ya namna gani anaitaka. Leo tuko hapa tumekaa wote, wa Chadema, wa CUF, wa CCM wamekaa pamoja, ni demokrasia. Tumemuita kwenye mkutano hapa ambaye rais ni mwenyekiti wa CCM amezungumza, ndio demokrasia. Anataka demokrasia ya namna gani? Amesema yote anayoyataka ndio demokrasia. Demokrasia sio fujo. Haiwezekani nchi tukakremu ni demokrasia, watu wanapita kila siku wanaandamana, wanaponda maduka, watu hawafanyi biashara, hati ni nyamaze tu ndio demokrasia. Hiyo si demokrasia ninayojua mimi. Na demokrasia nzuri imehamia bungeni. Hata kufunika midomo usiongee, nayo ni demokrasia.
Lakini pia waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Injinia Isaac Kamwele pamoja na mkurugenzi mtendaji wa TANROADS Patrick Mfugale wakazungumzia kuhusiana na ujenzi huu na gharama ambazo zitatumika hadi kukamilika kwake.
Barabara hii inapitisha magari 50,000 kwa siku kwa sasa, lakini ukiweka na pikipiki, ukiweka na haya magari ya miguu mitatu, ni vyombo 70,000 kwa siku. Ndiyo maana kumekuja na umuhimu wa kujenga barabara ya njia 8. Lakini barabara hii ndio inayounganisha shoroba zote. Tuna shoroba ya kati ambayo inatoka hapa inakwenda Morogoro, Dodoma, Singida, Shinyanga, inakwenda mpaka nchi za jirani kama vile Burundi, Inakwenda Uganda, inakwenda Rwanda. Lakini pia kuna ushoroba wa Dar es Salaam. Barabara hii ndio inayokwenda mpaka Zambia, barabara hii inakwenda Malawi, inaunganisha mpaka Kongo. Kwa hiyo sehemu hii ya barabara, magari yote yanayotoka nchini kuja bandari ya Dar es Salaam yanapita hapa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba barabara hii ni ya muhimu sana.
Muda wa utekelezaji ni miezi 30 kutokea Julai mwaka huu. Mhandisi mshauri anayesimamia kazi hii ni TEKU, ni TANROADS, manake ni TANROADS wenyewe, na gharama yao itakuwa bilioni 1.1. Hali ya utekelezaji hivi sasa, mkandarasi ameshaandaa makambi yake, vifaa na wataalamu wake, na yote hayo yamefikia 96%. Mheshimiwa Rais, mkandarasi hadi sasa ameshalipwa hela yake yote ya advance ambayo ni bilioni 21.1, na mhandisi mshauri yeye amekwisha lipwa shilingi milioni 86.
Kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na mkurugenzi wa TANROADS Engineer Patrick Mfugale, ilikuwa inasema takriban saa 3 watu wanatumia katika barabara hii kwenye foleni na badala yake kutumia nusu saa. Lakini ikikamilika barabara hii, barabara ambayo ipo kwa sasa itatumika kwa ajili ya mabasi makubwa, na barabara ambazo zitajengwa 6, ambazo 3 kulia 3 kushoto, hizi zitakuwa zinatumika kwa ajili ya magari madogo pamoja na malori. Kutoka Dar es Salaam, Tema Luge Kasuga, Azam News.